Waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Eliud Owalo ametetea shughuli inayoendelea ya usambazaji chakula katika eneo la Nyanza. Owalo alisema kwa eneo hilo sawia na sehemu nyingine nyingi nchini lilikosa mavuno na hivyo familia zinazokumbwa na njaa zinafaa kukingwa dhidi ya athari za hali hiyo. Shughuli inayoendelea ya usambazaji chakula katika eneo hilo imezua hisia tofauti, huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiitaja kuwa ya kisiasa. Achola Simon anatuarifu zaidi.
Waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo alikuwa katika kaunti ndogo ya Rarieda, kaunti ya Siaya, kusambaza chakula kwa familia zinazokabiliwa na uhaba wa chakula, huku shughuli hiyo ikiendelea kuzua hisia tofauti kutoka pande mbalimbali.
Giving you this food just as basic support to stem off famine. But when it comes to the long rains, we want to look at sustainable food security. So we'll be coming back here with cheap fertilizer and seeds for you people to plant during the long rains.
We people do not need relief food. It is extremely disappointing. Harvests are poor all over the country. Nobody can feed on politics. Politics is over. If you are eating well, hiyo ni shauri yako.
Viongozi hao pia wamekariri kwamba mabadiliko ya kisiasa yanahitajika katika eneo hilo ili kuangazia zaidi siasa za kimaendeleo badala ya kusalia upande wa upinzani.
We want to talk about issues to do with the fishermen, the fishing industry, how we can establish fishing factories along the beaches here. Whether it is at Usenge, whether it is at Wichlum, whether it is Kamito, Luanda Kotieno or Muhuru Bay in South Nyanza.
Shughuli hiyo imefanyika siku chache kabla ya ziara ya Rais William Ruto kwenye eneo hilo. Viongozi hao walikariri kwamba rais amekaribishwa katika eneo hilo huku akitoa wito kwa wakazi kujitokeza kumlaki.
Wangapi wamekubali kwamba tumekaribisha William Samoei Ruto hapa? Tuone kwa mkono. Mmemkaribisha? Mtampokea kwa shingo na vigalagala? Mmekubali kwamba rais atutembelee hapa siku ya tarehe 14? Wacha nione kwa mkono wangu wale wamesema kwamba rais akuje, nione kwa
Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Siaya.